Naomba nianze na barabara. Barabara ya Lualaje imekuwa na matatizo muda mrefu, sio nyie wenyewe ni mashahidi, lakini pia ni kwa sababu ya ile hali ya kijiografia ya Lualaje. Ni sehemu ambapo inasemekana kuna maji mengi na yanakauka kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo palikuwa panahitajika fedha nyingi sana za uwekezaji ili kuweza kujenga barabara ambayo itadumu muda mrefu. Ni bahati mbaya sana, Tanzania hii ni kubwa, mgawanyo wa fedha unakuwa ni kidogo kidogo sana. Kweli mlitengewa kilomita 3.5, zilikuwa ni kidogo sana. Ninaambia kuna kilomita 30 na ngapi? 38. 40. Kwa hiyo kwenye 40 ukitengeneza kilomita 3.5 ni kama hujafanya kitu. Na kwa kweli tuna sababu zote za kumshukuru mama yetu Samia, rais wetu wa nchi, rais wa Tanzania. Kwa kweli hii fedha ameisukuma yeye. Hii fedha amegawanya Tanzania nzima. Kila majimbo, tuna majimbo karibia 300 na kitu. Kapeleka milioni 500 500 kila jimbo. Na sisi kwenye wilaya hizo milioni 500 tunaanza kusema tuzipeleke wapi? Kwa hivyo tuliwafikirieni ninyi. Sio kwamba milioni 500 zitakuja zote Lualaje, lakini barabara yenu itakuwa ni miongoni mwa barabara zitakazotengenezwa kupitia hiyo milioni 500. Ndugu zangu, haya maneno kwamba TANAPA wako juu ya serikali, wako juu ya sheria, haya ni maneno tu. Hata kama ingekuwa namna gani, hauwezi kumzidi, yani sikio haliwezi kuzidi kichwa, si ndio? TANAPA ni chombo kiko ndani ya serikali. Pamoja na matatizo yote walionao TANAPA, lakini hatuwezi kubeza kazi wanazozifanya. Mimi ninakubaliana na ninyi kabisa, inawezekana kuna sehemu moja mbili tatu wanafanya ndivyo sivyo. Lakini shughuli ya uhifadhi sio shughuli rahisi sana. Kama kuna mahala watathibitika wanafanya kinyume na utaratibu, kinyume na haki za binadamu, watachukuliwa sheria. Tunachohitaji ni ushahidi. Na wao wanachukuliwa hatua kama watu wengine. Au basi hata kama kesi ikienda mahakamani, mjitokeze kusimamia kesi. Kwa sababu mara nyingine kesi zinaweza zikapelekwa, mtu ataona hapa amekosea, hamtokezi, hamjitokezi kutoa ushahidi, mnakimbia. Mwisho wa siku anaachiwa, akiachiwa mnasema yuko juu ya sheria, kitu ambacho sio kweli. Mimi ninaomba sana, kama kuna mahara TANAPA wanakosea, ionekane kweli wanakosea na taratibu zichukuliwe. Lakini na ninyi kinyume chake sasa, kinyume chake hamkipendi najua. Kama na ninyi kuna mazingira mnakosea, na nyinyi mnachukuliwa hatua. Kwa sababu ile ile hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Swala la mpaka inawezekana kweli kati ya ninyi na TANAPA kuna mmoja ilikuwa tuje hapa na mhifadhi mkuu wa TANAPA kwa maana ya Ruaha. Tulikuwa tumekubaliana kuanzia mwezi wa tatu akawa anapata dharura nyingi zinatokea. Kwa kweli mimi nataka niwaambie sasa hivi kuna nia ya dhati ya kuja kutatua huu mgogoro. Na mimi nimemwambia anyanyuke yeye mwenyewe asitume mtu. Na mimi nije tuje tukubaliane kwa pamoja kwamba mpaka sasa utapita hapa. Kitu ambacho ninakiona na ambacho na ninyi tunaomba tusaidiane. Kuna watu ama kwa kufahamu ama kwa kutokufahamu, kuna watu wameingia kweli wako kwenye hifadhi na ninyi mnawafahamu. Wako wanaingia mpaka ndani kabisa. Sasa hivi inavyosemekana wameshatoa ng'ombe. Kama wapo ni wachache, ila wengine ile kifuku ile waliingia kule. Kitu ambacho nakiona, inawezekana ninyi mkawa mnataka pengine kulingana na mipaka hiyo sasa mkawa na sehemu ambayo mnataka mpaka upite, lakini na TANAPA nao kuna sehemu wanataka mpaka upite. Sasa kila mmoja tutakapofika pale, kwa sababu tunaenda kulimaliza tatizo, lazima tutakubaliana. Lakini ndugu zangu, hii mipaka ya hifadhi ipo kisheria. Lakini nataka niwaambie, kupanga ni kuchagua. Mkiamua kufanya ujangili, Matokeo ya ujangili yakipatikana, msilaumu serikali. Na sasa hivi mimi niwaambie tu wale ambao wana uwezo wa kubadilika, kama wapo hapa, kuna mkakati mzuri sana. Sasa hivi haya meno ya tembo tunajua mnapoyasafirisha, tunajua mnakoyauza, tunajua nani anawasaidia. Na kuna wengine walikamatwa wameshaachiwa kinyemera nyemera, bado tunafuatilia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wazee, vijana, hebu waambizaneni hii shughuli hailipi. Leo utakamatwa, kesho hutakamatwa, kesho kutwa hutakamatwa, kuna siku utakamatwa. Na pengine hata hii mahusiano mabaya na TANAPA ni kwa sababu hiyo. Alafu sasa hivi jamani, meno ya tembo sasa hivi hayauziki kirahisi kama zamani. Utakuwa unayatembeza unatafuta mteja, utakamatwa tu. Zamani yalikuwa yanauzika kirahisi, sasa hivi unahangaika nayo kumpata mteja, mnaanza kuweka madalali. Kuna wakati utatuweka madalali, hata mimi nitakuwa dalali, nitakukamata. Hayauziki hiyo biashara, achaneni, fanyeni mambo mengine.